Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya na nikushukuruni binafsi waandishi kwa kukubali mwaliko wetu. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu kwangu, kwa nini tumekuiteni? Kwanza mimi naitwa Mwaipopo, ni mhubiri. Ninahubiri dini, sihubiri utashi wangu. Na dini ina principle zake, ina uongozi wake. Nimekaa na mashehe wangu ambao ni washauri wangu wa mambo ya kidini. Nimepigiwa simu mikoa mbalimbali, akiwemo shehe wangu Mbega kutoka mkoa wa Tabora. Nimshukuru sana Shehe Mbega kunipa ushauri huu, na mashehe wengine wakubwa Tanzania wameniomba wakaniambia, Mwaipopo, kama kijana wetu, ndugu yetu, umeteleza. Na mimi nikakubali nimeteleza. Na huu ndio ungwana. Na mimi ni Muislamu, nimelelewa na wazazi wawili. Ni kweli nimesilimu, lakini ni Muislamu, nimelelewa na wazazi wawili. Lakini kubwa la kwanza nasema niliombe radhi baraza la ulama, wale ni viongozi wangu. Yaani huu ndio ukweli, utabaki kuwa kweli ni viongozi. Kila jambo lina utaratibu wake. Na yale yote niliyozungumza, inshallah tutakaa na mufti na tunaendelea kukaa, naamini yatafanyiwa kazi. Na jambo la pili, naomba radhi mashehe wa nchi nzima, nchi nzima na misikiti yote na Waislamu wote, tulipowakwaza watusamehe, na sisi tulipowakwaza tumewasamehe. Na nimuombe radhi mufti wangu wa Tanzania. Juzi nilifanya naye mazungumzo usiku. Kwa kweli huyu ni kiongozi na anahitaji umoja, mshikamano na amani. Narudia tena, juzi nilifanya naye mazungumzo usiku. Huyu mufti ni kiongozi, anahitaji umoja, mshikamano na mapenzi kwa ajili ya kuendesha dini hii. Na vile vile mufti kazi anayoifanya ni kazi ya kuwaweka Waislamu kuwa sehemu moja. Kazi anayoifanya ni kazi ya kuifanya Tanzania ipate amani, na kama amani ikitoweka hatutoweza kupata maisha bora. Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi hiyo hiyo ya kuwafanya Watanzania wote wawe kitu kimoja, wacheze ngoma moja, watatue matatizo yao kwa vikao na kwa kushauriana, sio kwa kukemeana au kukejeliana au kutishana. Kwa hiyo nimuombe radhi hata rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu na viongozi wenzake wote. Naamini maneno yale yalimkwaza Mama Samia kwa sababu ni kiongozi ambaye anahitaji watu wote tuishi kwa kuheshimiana. La kwanza. La pili, niliombe radhi baraza kubwa kabisa la maulama, ambalo baraza la ulama ndiye mdomo wa baraza. Baraza la ulama ndio mdomo wa dini au ndio mdomo wa Waislamu. Lakini jambo kubwa, nirudi niende mbali zaidi, nianzie chanzo cha huu mgogoro. Mgogoro huu Waislamu na msuko wa Waislamu, naomba leo mfahamu vizuri. Mgogoro huu chanzo chake ni Dr. Mwaka na mkewe na ofisi ya Alhadi Musa Salum au ofisi ya BAKWATA mkoa. BAKWATA kazi yake ni kusimamia na kutatua matatizo ya Waislamu. Mwaka ni Muislamu, alipeleka matatizo yake BAKWATA ili yatatuliwe. Lakini kawaida ya kesi yoyote duniani husikiliza mlalamikaji na mlalamikiwa. Huu ni utafiti tuliofanya sisi na ndipo nitakapotoa tamko zito. Alhadi Musa alijipa mamlaka ya kukata kesi kupitia vyombo vya habari wakati akijua yeye sio kadhi, yeye ni shekhe wa mkoa. Kazi ile ya kukata kesi ni kazi inatakiwa ifanywe na makadhi, na makadhi wa mikoa au kadhi mkuu, chief kadhi. Kwa kosa hilo Alhadi aliwadanganya Watanzania na kutudanganya na sisi kwamba yeye ndio mwenye mamlaka ya kuliongoza baraza lile, na kumbe akisema vile anajua kuwa ni uongo. Na alitumia udhalilishaji kutumia vyombo vya habari Na akijua kufanya vile ni kosa, lile ni tatizo la kisheria. Hata mahakama inapomhukumu mtu haitumii vyombo vya habari kumdhalilisha, kumfunga au kumpa adhabu anayostahili. Mahakama inasomwa kesi ndani faragha na inatolewa judgment faragha, utahukumiwa, utaachiwa huru. Lakini Alhadi Musa alikiuka. Baya zaidi, alipoitwa na chombo kikubwa chenye maamuzi katika BAKWATA, baraza kubwa la maulama ambalo mwenyekiti wake ni Mufti, Alhadi Musa alikengeuka na aliandikiwa barua na katibu wa baraza hilo Sheikh Chizenga. Alhadi Musa alikengeuka akijua kuwa yeye ni BAKWATA na wale ni waajiri wake. Alikwenda kwenye maulidi kule Chanika, aliwashambulia hawa watu na kujifanya yeye yuko juu ya sheria, kitu ambacho ni kinyume. Tufike sehemu tuelezane wazi, kitu ambacho ni kinyume, na alijua akifanya hivyo ni kosa. Kama alihisi kwamba kweli ameonewa na baraza lile, Alhadi Musa hakupaswa kuwashambulia, alipaswa aende makao makuu ya BAKWATA akatoe hoja za kimsingi za kisomi, yeye kama ni msomi wa dini. Tukio lililofuatwa, Alhadi Musa aliitwa na chombo hicho, akasomewa aliyosomewa, akatenguliwa ushehe wake wa mkoa. Kwanza tulipongeze baraza kwa kuchukua maamuzi magumu kama haya ya kumuondoa Alhadi Musa Salumu. Inawezekana yeye ndio chanzo cha migogoro mikubwa kabisa ya kidini. Jamii labda itasema la sehemu ipo, hapana, hii ni dini. Hatuwezi kuwa tunasema watu wako mbali, kumbe muovu yuko hapa hapa.
Qul haqa in kana murra, sema kweli.
Tunasema haki hata kama inauma. Haki ni haki tu. Huu Uislamu ndio maana Mtume aliapa, alisema wallahi hata kama ni Fatuma mwanangu ameiba nitakata mkono. Kuonesha Uislamu hauna VIP katika hii dini. Mungu amesema mbola ni yule anayemcha Mungu tu. Mbola si yule anajionaona makoti makoti nini, wewe sio mbola. La pili, Alhadi Musa, tukuonye, unachuma unavuna ulichopanda. Yaani matunda umeyapanda mwenyewe Sheikh Alhadi Musa. Unavuna ulichopanda, ilaumu nafsi yako na kiburi chako. Ulikuwa Alhadi Musa umeshaondolewa BAKWATA. Tumeshangaa sana jana kukuona eti unajifanya uite mkikao Karimjee, sijui Karimjee kule, eti unataka kuwaaga waumini wako. Wewe una waumini? Unawaaga Waislamu wakati unaingia uliwapa taarifa kwamba mimi nakuwa shehe? Alhadi Musa. Lakini nataka ujue Alhadi Musa, mimi nikushauri shehe wangu, wewe usingejulikana kama sio BAKWATA. BAKWATA ndio imekufanya watu wamekujua. Wewe ulikuwa ni mtu wa kawaida tu, ni shehe kweli wa kawaida, lakini BAKWATA ndio imekufikisha hapo. Kwa hiyo nikushauri, iheshimu BAKWATA, heshimu maamuzi ya BAKWATA, waheshimu viongozi wa BAKWATA. Na jambo lingine, Alhadi Musa, kwa ushauri kama alivyoeleza shehe wangu Sharifu Majini, kama uko sawasawa, acha vikao vyako unavyoviandaa, endelea kuwa mpole. Tunakujua madhambi yako BAKWATA ni makubwa, ni mabaya, faili lako lipo, una maovu machafu sana. Tunakueleza ukweli Alhadi, usifikiri kwa wewe ni mweupe basi ni mweupe mpaka matendo yako meupe. Ni mweupe rangi tu, lakini matendo yako machafu. Tunakuambia ukweli. Hii ni dini. Hapa hapendwi mtu, ni Mungu tu na mtume. Alhadi Musa ndio umekuwa wewe unakaa unatengeneza tengeneza makundi makundi. Watu BAKWATA imekuheshimu, ndio maana imekuondoa. Wallahi nakwambia Alhadi Musa, BAKWATA ishukuru, lishukuru baraza la maulama kwa kufichia aibu mtu mzima. Ukikuta unajisaidia chutama watu wapite. Alhadi, BAKWATA inakujua. Tukieleza madhambi yako hapa, sidhani kama watu watakaa na wewe. Faili lako ni chafu kabisa, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakupa nasaha kwamba unayoyafanya yaache. BAKWATA imekuheshimu, imekuondoa kwa nidhamu na kwa adabu. Acha kudanganya watu wanataka uage Waislamu, sijui unataka kujifanya hapo umeonewa. Wewe hujaonewa. Ni kiburi chako cha kujifanya uko juu ya sheria. Umekuwa na maneno machafu. Rekodi zako za nyuma tunazo. Kwanza maneno uliyokuwa unayasema mwanzo kisheria, hata kwenye misingi ya dini ulikuwa umetoka.
Baraza lilikuvumilia, ukustahili kabisa kabisa atakuwa shekhe. Tunakwambia tuna wewe, na ukitaka kujua piga kula na wewe. Waislamu ulivyoondolewa, wallahi Waislamu wamefurahi, wamefarijika. Mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, niwapongeze sana Baraza la Ulama. Tujengeni dini, tushikamane. Hii nchi ni nchi nzuri. Watanzania tunahitaji kuishi kwa amani, na ndio maana sisi tumeamua ili jambo kuliombea radhi, isiwe sisi ndio sehemu ya tatizo. Sisi sio sehemu ya tatizo bwana. BAKWATA ni chombo chetu na tunatoa ahadi mbele ya Mungu na mbele ya Watanzania. Tutaendelea kumsaidia Mufti na tutaendelea kuwa na Mufti, Tutaendelea kumtii Mufti usiku na mchana, tutaitii Baraza la Maulama usiku na mchana, na tutafanya kazi ya kuwafanya Watanzania wawe kitu kimoja na Waislamu wote wawe kitu kimoja ili wapate maendeleo.
Usiku na mchana.
Ili watu wapate maendeleo lazima tuwe kitu kimoja. Na niende na kuhitimisha, nimshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, nimpongeze sana Rais wangu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kutoa uhuru wa watu wa kusema, kutoa uhuru kwa vyombo vya habari, kutoa uhuru kwa vyama vya siasa. Samia Suluhu ni rais wa kuiga na ni rais wa mfano. Huu ndio ukweli wa Tanzania. Tuache unafiki. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Rais Samia Suluhu ni rais wa kuiga, ni rais wa mfano, ni rais ambaye amethubutu kutupa uhuru wa Tanzania, kutupa uhuru watu wa dini, kutuhurumia, kusimamia haki na upendo na umoja. Sasa tusimtoe kwenye reli rais wetu, badala ya kujenga nchi akabaki anasimamia migogoro isiyokuwa na maana. Mimi na saa zangu ni hizo. Niwaombe wafuasi wetu wote mliokuwa mkituunga mkono, tulieni. BAKWATA ni chombo kikubwa, kina watu wenye akili na maarifa na wasomi wa dini. Nimalize na aya moja ya Qur'ani. Mungu anasema mnapohukumu hukumuni kwa haki. Hii ni aya ya Qur'ani. Mnapohukumu hukumuni kwa haki. Kwa hiyo shekhe wa mkoa ulishindwa kusimamia haki. Na kwa kweli mimi nilipongeza Baraza la Ulama, limefanya kazi nzuri sana. Sheikh Mkoyogole, Sheikh Jongo, mashehe wote, Sheikh Mufti London uliyesoma ile barua, atakaye kulaumu na kulaumu, Mashehe wote wote, Chizenga na kadhalika wote, kwa kweli mmefanya jambo zuri, mnastahili sifa na mnastahili pongezi, na Waislamu wote wako nyuma yenu, na mimi Mwaipopo na Chifu Msopa au Sharifu Majini yuko nyuma yenu. Tumefunga ukurasa. Alhadi unavuna ulichopanda, lakini nakuonya, acha palalila, acha kuleta songi songi ya bongisa.
Kaa kimya.
Tunakujua kuliko unavyofikiri, una mambo ya hovyo. Tukiyabwaga hapa tutakimbia, lakini kwa heshima tu ya kuheshimu brand uliokuwa nayo pale BAKWATA, watu wanaamua kufunika kombe, mwanaharamu apite. Uishukuru sana BAKWATA, lakini nakuomba ukaombe radhi kwenye Baraza la Ulama. Alafu kazi ziko nyingi za kufanya, unaweza ukapangiwa kazi yoyote au hata usipopangiwa. BAKWATA umeikuta hicho kitu ulichokiacha, na wewe kuna mwenzako alikiacha akakuachia wewe kwa amani, na wewe umeondoka, mwachie Sheikh Walidi kwa amani. Mwisho ni kushukuru Sheikh Walidi, mimi nakujua ni shekhe wangu toka wakati ule kuna msikiti mdogo Kichangani. Kwa kweli Walidi ametoka nyumba ya dini, amekulia dini, makuzi yake yote Sheikh Walidi amekulia ndani ya dini. Historia ya baba yake ni kubwa sana. Baba yake amejenga heshima katika nchi ya Afrika Mashariki. Baba yake Sheikh Walidi amefia kwenye dini, kazekea kwenye dini, hakuzekea ba. Kwa hiyo Walidi ni mtoto aliyezaliwa kwenye mishipa ya dini na ni msomi wa dini na ni mtu mwenye bashashi na ni mtu mwenye uwezo na ni mtu mwenye elimu na ni shekhe. Na naamini ameongoza msikiti mkubwa wa Kichangani, msikiti ambao unabeba maelfu ya Watanzania Waislamu. Kwa hiyo nafasi hii haikukosewa kupewa Walidi. Lakini msingi tusimame misikiti yote kumwombea dua Sheikh wa mkoa, Sheikh Walidi, tuko nyuma yako, uadilifu wako ndio uliokufikisha hapo. Uchamungu wako ndio umekufikisha hapo. Kwa hiyo Baraza la Ulama halikukosea, Mufti hakukosea na Waislamu hawakukosea kwa nyuma yako.
Walidi, tutaendelea kukuheshimu na kukutii na kukupa ushirikiano katika masuala mbalimbali ya kidini, na inshallah tuko nyuma yako. Nikushukuruni sana ndugu waandishi, niwashukuru sana. Kama kuna mtu ana swali, maswali matatu tuweze kufunga kikao chetu. Nafikiri.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.